Ukiachana na application ambazo mtu anazipenda au mtu anakuwa anazitumia kwenye simu yake kulingana na kazi anayofanya kwenye simu, hizi ni application ambazo ni muhimu kuwa nazo kwa sababu zinachukua nafasi kubwa kwenye matumizi yetu ya kila siku tunapotumia simu. Kwa hiyo tukianza na application ya kwanza, hii inaitwa Airtime Load Up. Ziko nyingi, ni application ambayo inakuwezesha wewe kuingiza vocha bila kuminya namba. Una record vocha yako kwa kutumia kamera, then yenyewe ina scan, then unaingiza vocha kwa mtindo huo kwa kutumia kamera. Ya pili inaitwa Smart Note. Ziko application nyingi sana za kuandikia notes, lakini hii ya Smart Note na zingine zingine huwa ni application ambazo ni muhimu kuwa nazo. Ni muhimu kwa sababu gani? Kwa sababu inakuwezesha kumnoti kitu chochote kile ambacho unakuwa unataka ukinoti muda huo. Sio noti tu, inakuwezesha mpaka kuingiza picha kwenye hizo notes zako, inakuwezesha kuweka listi, inakuwezesha pia kuweka alarm. Maana yake inawezekana umeandika kitu, umeweka listi yako ya vitu vya kufanya labda wiki hii, either siku fulani, hicho kitu unakuwa unakumbushwa hiyo siku, wewe ndo unaweka tarehe kwamba ikifika siku fulani iite alarm. Ikiita alarm inafunguka kwenye application, maana yake utaenda kuona list yako, then kama kitu umekifanya unachagua wewe ukiweka tiki. Sio picha tu, pia unaweza kuweka hadi sauti. Yani hii wanatumia sana watu wenye mambo mengi. Yani kama wewe kuna kitu unakifanya, either biashara ya duka, either biashara fulani, yani kitu chochote kile, ni mwanafunzi, hii Smart Note inakuwezesha kufanya vitu vingi kama kutunza kumbukumbu kwa kuweka sauti na picha na kuandika maneno pamoja na kuweka to do list, yani list ya vitu vya kufanya, ukimaliza unaweka tiki cha kwanza, cha pili, hivyo. Universal Copy, hii ni application ambayo inakuwezesha wewe kukopi sehemu yoyote ile. Tunajua sometimes unaweza kuwa unataka ukopi neno. Kwa mfano kwenye WhatsApp ukishikilia mtu ujumbe aliokutumia alafu inakwambia copy. Lakini ukiwa kwenye Facebook hauruhusiwi kukopi chochote, yani huruhusiwi kukopi text, huruhusiwi kukopi chochote. Hata Instagram inawezekana kuna kitu umekiona Instagram unataka ukopi, lakini ukishikilia yale maneno haikuruhusu wewe uyakopi. Kwa hiyo ni muhimu kwa sababu unaifungua then inakuwezesha kukopi sehemu yoyote ambayo kuna maneno, yani popote pale, iwe ni Instagram, iwe ni YouTube, labda ni title ya video. Application nyingine inaitwa Truecaller ID. Hii ni application ya kawaida sana ambayo inafanya kazi kama application ya message, application ya contact, application ya phone book, lakini hii imejumlisha vyote kwenye application moja, lakini inafanya bado kazi ya ziada ambayo badala ya kutumia zile za kawaida, huwa mimi binafsi na watu wengine wanatumia hii sana kwa sababu ya vitu vifuatavyo. Kwanza, inafanya backup vizuri sana kwa sababu ukiingia kama hivi, unaona nimeingia hapa nimekutana you can restore your backup history, alafu wameniambia backup found. Maana yake mara mwisho kuitumia hii application ilikuwa ni 2021, lakini nikaidownload tena tarehe 17. Kila unavyo download inajitunza. Kwa hiyo ukifuta jina, maana yake hii kitu uwezo ukafuta jina au SMS, zote zinakuwepo kwenye cloud storage, unaweza ukazirudisha muda wowote. Kwa hiyo mimi nazirestore, inarudi kama nilivyoifuta. Yani kama ulifuta 2021, sio umeifuta mwaka huu alafu ukaja kutumia tena mwaka ujao, inarudi na vitu vyote ambavyo vilikuwemo, kama ni majina, SMS, kila kitu. Sasa hii ni application moja ambayo pia inaweza ikakusaidia kublock namba ngeni ambazo zimeripotiwa kuwa ni za kitapeli. Kwa hiyo wale wazee watuma kwenye namba hii, namba yani mara nyingi huwa wakipiga kwangu mimi simu yao inakata na inakaa kwenye kifungu cha matapeli, yani kwamba scammers. Hata SMS zao huwa hazionekani kwangu kwa sababu hii Truecaller ID inafanya kupata data za line vizuri sana, na sometimes inaweza ikaonyesha jina badala ya kuonyesha namba, inaweza kuonyesha jina alilosajilia hivyo. Hii ni application moja nzuri sana, ina vitu vyote ndani yake, yani kila kitu ambacho kinahusiana na mambo ya mawasiliano kipo humu. Kama hivi inaandika, ikiandika true na inaangalia mtu ameripotiwa mara ngapi. Kwa hiyo mtu kama ameripotiwa ni tapeli, namba yake lazima iwe kwenye list ya matapeli. So ni mmoja ya namna kama SMS huwa inatenganisha SMS za mtandao, SMS za watu, SMS za namba ngeni, hivyo ni application moja nzuri sana kuitumia. Bana, mimi naitwa Adobe Panther na hii inaitwa Vinei TV. Nimejitahidi, nimeishia hapo na nitaendelea kukupa application nyingi zaidi. Nataka nianze kutoa videos zinazohusiana na games. Wengi wamekuwa wakirequest ni nazungumzia na games za kwenye simu ambazo mara nyingi huwa nimekuwa sizungumzii. So nitaanza kufanya hivyo. Kama umesubscribe umetisha sana, kama umelike pia shukrani.